Yule wa TV Mtiala la Naria, huyo mkipima anaweza kupanga mambo ya Kenya hii mpaka hao watoto wakapata ajira? Tuambiane ukweli.
Leo Rais wa Kenya Kwanza William Samoei Arap Ruto amekuwa katika maeneo ya Taita Taveta katika Economic Forum, na pale pesa za biashara kwa watu wa Taita Taveta na serikali ya William Ruto zimezungumziwa.
Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake ya mwisho, alafu niwachane na nyinyi. Mtanisaidia kujibu? Vigurungani, mtanisaidia kujibu? Sasa si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, si ndio? Sasa niwaulize, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiwa naibu wa rais, hii barabara kutoka Samburu si inapita hapa kwenu? Si imeenda mpaka Kinango? Si ile ya kutoka Loma mpaka Kiranza imejengwa? Si ile ya kutoka Kanana kwenda mpaka Shimoni imejengwa? Si ile ya kutoka Milalani kwenda Mivumoni imejengwa? Sitima, si mulikuwa na stima watu 15,000? Si saa hii watu wenye stima ni watu 90,000? Si hamukukuwa na college hata moja? Si tumejenga college hapa kwenu? Tumejenga kule Matuga, si tumejenga kule Vanga? Sasa niwaulize, si equipment mlikuwa mnaenda Mombasa na Nairobi? Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Msambweni ya ICU tukifanya kazi na Mvurya? Sasa niwaulize, yule mtu wa kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kwale iko wapi? Kazi yake Kwale iko wapi? Amefanya kazi gani Kwale? Kuna barabara yote amejenga hapa Kwale? Kuna stima mwenye amefanya chochote hapa Kwale? Alijenga shule yote hapa Kwale? Hata sadaka alikuja nayo kanisani hapa Kwale? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale, lazima tuambiane ukweli, si ndio? Ama namna gani? Si mliniambia nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua? Sasa kura yenu ni ya ule jamaa wa kitendawili hana kazi, ama ni ya huyu hasla ambaye kazi yake mnaona? Eh? Nini nawauliza, kura yenu ni ya nani?
Like, subscribe, watch and share.
Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Na mimi nataka niwaulize swali tu, kwa sababu si tunaelewana. Sasa niwaulize, hawa majamaa wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili. Kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Vigurungani hamjui? Si tunamjua? Kwani ni mtalii ametutembelea hadi tunaonyeshwa? Ama ni malaika ameshuka? Si tunamjua? Si ni ule jamaa wa nusu mkeka na nusu mkate? Si ni ule jamaa ambaye ikipigwa kura anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa ako na shida na sadaka kanisani? Yule wa TV Mtiala la Naria. Huyo mkipima anaweza kupanga mambo ya Kenya hii mpaka hao watoto wakapata ajira? Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Na mimi nawauliza, hajapanga miaka hii yote, hajapanga. Saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Sasa kama hajapanga siku ile yote, miaka ikifika 80 ndio ataanza kujua kupanga? Eh? Si tumsaidie. Mimi naona huyu mzee atembee tu aende nyumbani. Nyinyi mnasemaje watu wa Vigurungani? Atembee. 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 Lakini mimi naona akitembea hawezi fika. Mimi nataka niwaombe tumuweke kwa wheelbarrow. Ama naona tumuweke kwa wheelbarrow, ama mnasemaje? Ndio tusukume express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje Kwale? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee hii safari pamoja. Tunaelewana? Na hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tutamaliza nayo utapeli na ukora na udanganyifu wa siasa. Si ni kweli? Wale wote ambao wamezoea kutapeli watu wengine, Mwaka yao ya siku ya kiyama ni tarehe 9 mwezi wa 8. Hii mnanisikia? Wale wote wamezoea kutapeli watu. Si huyu jamaa walikuwa na watu wa NASA, akatapeli NASA, NASA ikapotea. Akatutembelea huko kwa Jubilee, Jubilee ndio hiyo imesambaratika. Ameenda huko kwa sijui Azimio, hata Kalonzo saa hii amechanganyikiwa, ako nyumbani anachunga ng'ombe. Sasa ni balaa hii, si balaa jameni? Nikuulize wewe mtu ya Vigurungani, kama jamaa anaweza kutapeli viongozi wenzake, wewe mtu ya Vigurungani utapona kweli na huyo mtu? Si wewe utamalizika? Ama tunasemaje watu wa Vigurungani? Sasa niwaulize.